Nini kiliweza kutokea katika yale ambayo tunayajua ama tuliweza kuyaona. Ni katika episode ya pili, wanaita Come and Hug Me. Basi mzee aliingia kwenye ile jumba la zamani na baada ya hapo alitoka akachukua gari yake na kuondoka moja kwa moja kuja paka katika sehemu hii. Huyu bwana ambaye ndiye tunayeweza kumwangalia leo katika picha yetu hii hapa, mzee mzima huyu hapa aliingia katika eneo hili baada ya kutoka katika shughuli zake ambazo ni shule alizokuwa akizifanya. Alikuja akarudisha mzigo wake hapa kwenye store lake la kuwekea mizigo kama hii, kaweka begi lake pale. Yes, au sio? Kumbuka picha yetu inaletwa kwenu kutoka Universal Production, jumba la burudani Kariakoo, Agri na Likoma, na hapo ndiko sauti ya dhahabu inapozidi kunguruma mitamboni bila mashaka, au sio? Basi huku ndiko mzee alipokuwa akiishi, na mzee huyu inasemekana alikuwa anaishi na familia yake. Ana watoto watatu, mmoja wa kike, wawili wa kiume, lakini pia alikuwa akiishi na mke wake kwa ujumla. Alipofika hapa alimkuta mtoto wake mdogo ambaye ni wa kike akijichorea, lakini mtoto wake wa kiume huyu mwingine naye akiendelea kwa ajili ya kuendelea na masomo yake. Anamwambia baba yuko nyumbani. Waligeuka kumwangalia baba.
아버지.
Baba mwanangu. Haya ndo maisha ya familia ile. Lakini sasa upande wa pili walikuwa wanawekaweka mavitu, tunajua tena familia hii.
여보랑 살고 계시거든요.
Ndio najua. Baba. Ndio. Hebu ngoja niweke hapa picha yetu niweke hapa juu. Anaitundika hiyo picha anachomelea hapo.
여기?
Nakon, unaweza kuangalia kambia hivi hapo hapo.
이쪽? 뭐라 가서 봐봐.
Haya sawa, hapo ndo perfect Nakon amesema. Munun. Munun ni wa kiume lakini Nakon ni wa kike. Inaonekanaje? Hapo inaonekana poa. Na kazi nzuri Nakon, kazi nzuri. Ndio maana yake bwana. Yes.
보다.
Imekuwa nzuri kiasi gani? Mama mrembo. Yes.
아유, 너 그러다.
Ai. Kula taratibu sasa. Walikuwa wanakula wakati TV inaendelea.
돼지가 내 평생 어디서 본
Ambaye ni sawa tu. Sio, nishasikia vitu vingi sana huku. Kwa hiyo mambo mengi ni mazuri tu huku tunakoishi sasa. Pigeni msosi, hakuna shida.
나고나 물도 마셔.
Nakon, kunywa maji.
오빠도 좀 챙겨 길라고.
Ulitakiwa ujiangalia na wewe pia utakuwa na kuona umeangalia kaka yako.
어떡해.
Sasa nyewe mbona mnanigombeza? Akamwambia kwa sababu unastahili kugombezwa.
안 치면
Ambayo nimleta matatizo tu katika hii familia. Ni wewe peke yako.
진짜
Akaambia mimi nitakuja kuwa mtu mbaya katika hii dunia. Chukua kwa kakake. Ikabidi wacheke.
삐졌는가?
Ambaye sasa mmeniona Mtaona sasa, mtaona nitakuwa mtu mbaya katika hii dunia. Mungu wangu. Haya poa, mimi niko fresh. Chukua zaidi sasa. Kaambia basi sawa. Za jioni kila mmoja. Huku upande wa pili katika familia hii
우리 막내 공주 오늘 학교
inasemekana kuna mtu mmoja amekufa. Wakati huo binti katoto kanaulizwa, nijibu basi.
하고 애기도 아니고.
Wewe bado sio mtoto mdogo zaidi, nijibu kwa kuongea. Ndio.
가족들 그려라.
Homework yake ilikuwa ni kuchora familia yetu.
그걸 투다닥 감추던가.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho ameficha sasa hivi. Kaniletee sasa, nataka niangalie kwa ajili yako. Sijamaliza bado baba.
그러니까 가져와 보.
Ni sawa tu, kailete.
어떻게 그랬나 좀.
Nataka kunione jinsi gani ambavyo umenichora mimi.
창피한가 봐요.
Nafikiri kwamba
나중에 봐주세요.
itakuwa baadaye ndio itakuwa kitu kizuri.
나누면
Ambaye tumeishi wote kwa zaidi ya miaka miwili hapa.
그러면.
Mbona bado unakuwa hivyo mwanangu? Haya tule.
다녀왔습니다.
Wina anasema niko nyumbani.
뭘 씻고 와서 밥 먹어라.
Nenda kaoge na baada ya hapo uje kwa ajili ya kula. Sawa?
연서진, 넌 오빠가 하는데
Wewe Sojin. Kaka yako yuko nyumbani. Mbona usalimii?
내가
Huyu mtoto mjinga kweli wewe.
근데
Sasa inasemekana huko Gugengun bibi mmoja mwenye miaka 73, mwenye miaka 71 ameuawa. Na baada ya hapo muuaji aliweza kutengeneza moto katika sehemu ya nyumba hiyo.
Inasemekana kwamba polisi wamefanya uchunguzi. Inasemekana muuaji huyu amekuwa akiendeleza matukio yanayofanana kama hayo. Kamuua bibi mmoja mwenye umri wa miaka 71 ambaye mume wake ana miaka 73.
뭘 보는 거냐?
Oya, unaangalia nini?
얼른 씻고 와서 밥 먹으라니까.
Nenda kaoge haraka na uje kula chakula. Baba ndivyo alivyomwambia mtoto wake.
범행에 사용된 흉기는 아직 발견되지 않았고 용의자 신원 역시 오리무중인 상황.
Kwa hiyo sasa mambo yakawa hivyo. Alikwenda kuoga ili aje kula. Lakini huyu bwana mdogo alishangaa sana. Kuna kitu kama aligundua kuhusiana na baba yake. Ndivyo ilivyokuwa, kama kuna kitu ambacho alikihisi kuhusu baba yake. Sasa huko anakuja kuangalia Yoon Sojin. Angalia familia yetu hii hapa. Sojin, Namo, stupid brother. Aya, yani kanichora mimi hivyo.
예.
Mtoto mjinga kweli huyu. Sasa akawa anaangalia na huyu mwingine ambaye hana sura ni baba huyo. Hajawahi kuichora sura ya baba yake hata kidogo mtoto. Kaka mkubwa kuna kitu aliweza kujua. Wanamuita Sojin. Basi leo ilikuwa ni siku ambayo wale watoto wawili ambao ni watoto wa mwigizaji wanaenda shule. Hey, yuko vizuri eh? Hey, ni handsome eti.
같이 다니면 피곤하다니까.
Ha, na ndio maana sipendi kutembea kwa miguu.
지자고
Akaambia sasa tugawane. Mimi naenda shuleni kwangu na wewe uende shuleni kwako. Kaka anambia na Koni ni mdogo wake anampenda sana. Ambao sijali kuhusiana nayo. Nipigie simu kama endapo kuna chochote kinatokea, sawa eh? Anambia sawa kaka.
되면 나한테
Akaambia hata wewe ukiona kuna mtu yote anakusumbua kaka, nipigie simu, sawa eh? Na Koni akaondoka akimwacha kaka yake. Kaka anampenda sana. Bye. Yes. Ni Gowon Middle School. Katika shule ambayo wanaita Gowon. Oe, hebu njoo hapa. Kasogea.
이 꼬라지 뭐야 이거.
Wewe unavaa nini hivyo?
싸서
Kama hujanunua uniform zako bado.
안정하게 다녀야 돼.
Ulitakiwa at least uvae vizuri zaidi, nguo ambayo inaonekana vizuri. Umevaa manguo ya ajabu ajabu haya kwa nini?
따봐, 어?
Eh?
불만.
Unaangalia nini? Una tatizo? Nimesema una tatizo, mheshimiwa.
저한테 성추행
Sasa mbona unaanza kunifanyia kitu kama hicho?
되게
Na ndo mimi ni mgeni na ndo maana inakuwa nashindwa kuwa comfortable mbele yako.
되게 불편해요.
Sasa kaambia nini sasa? Kaambia okay basi poa. Unataka nivue hii? Binti akavua.
볼게요.
Okay basi sawa, nitabaki hivi.
그러면 죽어요.
Kwa hiyo kama unataka kuniadhibu nipige basi, zaidi ya kuniaibisha mbele za watu.
너 지금 뭐라고 그랬어?
Eti umesemaje wewe?
너
Wewe mwanafunzi anapokosea mwalimu kazi yake ni kumsahihisha.
어디가 안 볼?
Ngoja tuone sasa. Wewe mtoto mjinga kweli wewe.
말
Eh, wewe ni nani wa kuniambia neno kama hilo?
어디?
Niambie sasa. Mara dogo mmoja alikuja akashika fimbo mwalimu. Alikuwa si mwingine bali ni huyo. Akamwambia wewe panya.
너 지금 뭐 하는 거야?
Wewe unafikiri unafanya kitu gani? Niachie haraka, achia.
뭐야?
Wewe ni nani?
당장 이거 놔.
Nimesema achia fimbo. Dogo akaachia.
이것들이 진짜 틀어진 개기는 거야.
Hii ni kitu gani hii? Wewe unajaribu kutaka kunivamia mimi eh? Wewe mjinga.
좀 아무
Jina lako nani kwanza? Akasoma Yonamo. Ah. Yonamo. We panya.
공부 좀 잘한다고
Yaani unafikiri kuwa mzuri darasani ndio unaweza kunizuia kufanya chochote?
가뭄나게 니까 따라.
Eh? Sasa mjinga utajua kitu ambacho utaenda kukipata. Nifuate darasani. Huyo mwalimu ana roho mbaya. Mwalimu Namo akamwangalia binti huyo. Yunamo. Binti anamkumbuka uchali alikutana naye jana tu wakati wakiingia nyumbani. Hata chali yako anamkumbuka. Dogo anamuita Yunamo.
빨리 안 와!
We haraka!
야, 아침 안 먹었냐? 어? 빨리빨리 하고 가자.
Wakapewa adhabu mzee kuzunguka uwanja huo. Kimbia mzee. Walikimbia Namo pamoja na binti. Binti kachoka.
무조건 10바퀴 다 했지.
Unataka ukimbie mara 10 sawa eh? Sasa ndo umefika 5 tu. Bado kabisa yani. Namo akarudi. Ambia vipi uko salama?
넌
Akamwambia vipi kuhusu wewe?
좀 더 빨리 뛸 수 있는데 때문에 일부러
Umekusudia kukimbia taratibu kwa sababu yangu?
쉬어.
Ambia kaa na upumzike, naweza kukimbia pamoja na za kwako. Yaani nitakimbia. Mheshimiwa akamwambia hivi wewe ni mjinga au?
나?
Yaani wewe una hasira?
넌 지금 나 때문에 괜히
Mimi nimekufanya kwa kukutana na matatizo haya yote.
너한테 참
Zaidi ya yote nafikiri kwamba ulitakiwa nikwambie samahani kwa haya yote.
그건
Akaambia hivyo sio kweli.
얘기.
Ambia cha uongo.
에이, 아무튼 망했네.
Anyway, nimemaliza kwa hii kwa sababu leo ni siku yangu ya kwanza tu nakutana na wakati mgumu.
나부터 완전 네.
Lakini
찍힌 건 찍힌 거고.
kwa sababu tayari nimekwisha kukutana na hayo.
저기 지금도 충분히 미안한데.
Ninajisikia vibaya sana kuhusiana na situation. Lakini wewe unanisaidia eh? Akaambia okay basi poa, tukimbie. Binti kuna mpango kaupanga. Kamcheki mwalimu. Kaanza kukimbia mtoto wa kike na yeye. Na mwana anakimbia, binti anakuja hapo nyuma yake kimtindo. Mara binti kaanza kulegea mara hey! Mwalimu akashangaa, hey! Wewe nini kinaendelea? Oya, kuna shida gani?
싸워보려봐라.
Mungu wangu we.
나 기관 약한데.
Mara binti kaanza kukohoa.
아직
Mwalimu yuko wapi? Eh?
야! 설마 진짜로 쓰러진 거야?
Oya, kazimia huyo. Hapana, bado akamwambia bado, hapana.
만만치야.
Wewe mgumu kweli. Binti akaanguka. Wewe vipi kuhusu hivi? We yuko salama kweli? Hey. Binti anasema imefanya kazi sasa. Mama yangu alisema wakati fulani nitakuwa kuigiza katika kitu kama hicho.
아빠는
Na baba yangu aliniambia nimalizie hivi, tuenze tuka darasani.
김하고 그대한
Samahani kuhusiana na ile wakati mwingine, sawa eh? Unibebe lakini.
야, 너 괜찮?
Wewe uko salama? Ya.
되겠다.
Acha Mungu itakuwaje sasa? Hey, mweke mgongoni kwangu. Nitambeba. Ambaye mheshimiwa, mimi nitambeba.
그래.
Oh, sawa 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 sawa. Mungu wangu wewe, sijui hata kwa nini nimewapa adhabu. Kumbe mtoto mwenyewe anazimia zimia huyu. Nilikuwa sijajua. Akambeba haraka, twende twende. Binti kumbuka hajazimia eh.
저기
Akaambia, wewe si unajua kabisa mimi sijazimia eh.
힘 빼지 마.
Sasa usipoteze nguvu yako sana.
미안.
Samahani kwa kukupatia wakati mgumu. Ila ameamua kufanya hivyo. Hey, fanya haraka. Mwalimu anasema fanya haraka. Binti akalala begani kwa bwana mdogo hivyo. Chali yako akabaki anamwangalia mtoto wa kike huyu maskini ya Mungu. Kalala begani kwake hapo hivyo shingoni hapo kama vile amezimia kweli. Katika hali tu ya kumwigizia mwalimu ili mwalimu asiendelee kuwapa adhabu. Chali yako akawahi. Haya, sasa huku upande wa pili. Darasani unaambiwa wanafunzi ni wakorofi. Darasa ambalo chali yako anasoma wanamuita Yun.
아유, 얘들아!
Haya wanafunzi, kelele, nyamaza nyamaza wanafunzi. Mwalimu alikuja ameleta mwanafunzi mpya.
얘들아!
Mwanafunzi mpya ataungana nasi katika darasa kuanzia leo.
공부할 때
Nyote mnatakiwa muangalie.
지키자. 알았지?
Okay, sawa? Watu ndio.
어때? 이제 좀 괜찮아?
Hivi bado unasikia vibaya? Anasema hapana, mimi niko salama kwa sasa.
인사부터 할까?
Unaweza kujitambulisha peke yako? Anasema ndio.
안녕, 내 이름은 길.
Habari, mimi naitwa Gil Nakon.
앞으로.
Kwa kuwa nimeonana na nyie wote, nafikiri kwamba tutakuwa marafiki. Haraka.
아, 그래. 니들 했는데.
Alafu ndio wengine nafikiri kwamba mmemsikia. Na kuoni mama yake ni akamwambia, utajali kama nikiongea mwenyewe? Anasema ndio, njoo sema tu. Binti na kuona akapanda jukwani. Mama yangu jina lake anaitwa J Hyewon. Yeye ni mwigizaji, ni appearance of movie na dramas. Mpaka mwezi uliopita nafikiri kwamba kuna movie nyingi tu ambazo mmeshaziona za mama yangu.
있으면 얼마든지 갖다 줄 수 있는데
Kwa hiyo nafikiri
특히 이승기나
mtanipa ushirikiano mkubwa sana, tutakuwa pamoja katika darasa. Wanafunzi walimpigia makofi. Si mtoto wa star. Sema nimemaliza mheshimiwa.
그래. 자, 그럼 낙원이 자리는
Kwa hiyo nafikiri kwamba itakuwa ni kitu kizuri sana kama endapo mambo yatakuwa hivyo.
나무야. 나무야, 짝꿍 드디어 생겼네?
Akapatiwa na nafasi ya kukaa karibu na Chali. Hai, tumekutana tena.
또 좀 반가운 거야.
Ni hata dakika 20 bado hazijapita, lakini tumeshakutana.
이 정도 인연이면 같은데
Ambaye ina maana kwamba nitakulipa kwa msaada wako ambao umenipatia.
지하 1층?
Yaani ina maana ya kwamba kila kitu tunachokifanya ni kwa sababu hiyo.
없어.
너 나한테 화났구나.
Vipi, una hasira na mimi?
또 안 들었는데
Kutokana kilichotokea labda pengine.
나 진짜 개고생해서 화난 거지.
Haise.
그치?
아니.
아니야?
Haise.
그럼 너 귀... 혼자 조용히 공부하기 딱 좋은
Hivi una enjoy sana kusoma peke yako au?
아니.
Nasema hamna.
거 아니야?
Sasa kwa nini sasa?
안 봐. 혹시 서?
Alafu ili ina au hujanipenda? Sio hivyo.
아니야?
Sio hivyo tena eh?
응?
Okay.
너 나한테 첫눈에 반했구나?
Vipi wewe? Ushanipenda eh? Kwa sababu mimi mrembo seti eh? Kabinti kanajibaraguza baraguza hapo kwa chali yako. Wow.
뭐야, 안 봐서 쳐? 재미없어.
Hata huwezi kunijibu.
미안해. 방금 장난은 내가 조금 재수없었다. 인정?
Basi usijali. Sababu hiyo ilikuwa inaniogopesha tu mimi. Ila mna noma. Hai, darasani sasa. Masomo yanaendelea kama kawaida darasani. Nafikiri kwamba mambo ya darasa unayafahamu vizuri. Mambo yanayoendeleaga darasani huwaga unayajua mwenyewe.
나도 화나고 귀찮고 싫은 거 아니면 딱 한 번만
Kama una hasira basi tabasamu kidogo hata kwa ajili yangu tafadhali.
할 것 같은데?
Itanifanya mimi nijisikie vizuri.
한 번만.
Kidogo tu. Unajua kweli ni rahisi eh? Watu wengine wanashangaa eti binti kaingia katika choo cha wanaume. Oho. Haya haya. Nilishangaa tu hata sio kusudio langu. Jamani, kwa hiyo sijaona chochote. Mara kapamiana mtu samani eh. Hai, bado hata siwezi kwenda sawa eti unajua eh. Kwa aibu binti akakimbia mzee. Kacha pale, kaenda huko. Chali yako aliingia hapa. Naona uso nini fresh tu kwa sababu mambo ni mengi. Ile anatoka, anakutana na binti anampatia leso.
나댄지 네?
Sema tumia hii.
아니.
Akaambia hapana. Asante kwa hilo.
너 솔직히 화난 거 맞?
Akaambia bado na hasira, si ndio?
그래서 한 번 주는 거잖아.
Na ndio maana hutaki hata kutabasamu, si ndio?
실은 딴에서 이러는
Oya. Nafanya hivi kwa sababu najisikia vibaya juu yako.
욕 먹고 가지고
Umenisaidia mengi. Lakini kwa ajili yangu bado unajisikia vibaya, kwa nini basi? Tafadhali. Chali yako akasepa, hataki kumsikiliza binti maskini.
교복 진짜 예쁘다.
Na kuona ya kujua kitu cha kufanya.
교복 언제
Baadaye sasa saa ya kwenda nyumbani.
어디서 해야 돼?
Binti ambaye anamuita Nakoni alitengeneza marafiki kadhaa ambao hao marafiki wao walikuwa wakimpenda Nakoni kwa sababu wanajua kabisa mama yake na Nakoni ni superstar, kwa hiyo wanahitaji kuwa na urafiki na Nakoni.
어.
Nakoni kamuona akamwambia vipi, kuna kitu umeona? Acha. Wanamhadisia akamwambia okay. Hamna shida. Nampenda Changmini. Mara hey kaka. Vipi umefurahi leo? Sema ndio. Akamwambia hey, hana maana mjinga.
그냥
Alikuwa hataki kutabasamu lakini kumbe anajua kutabasamu. Ambaye nimejifunza nyimbo mpya leo. Akamwambia nyimbo gani hiyo? Nyimbo ya matomato. Hey, nini? Akamwambia jamani hamna kitu. Unaweza kuniimbia? Anasema ndio.
몸매
Akaanza kuimba hiyo nyimbo. Anasema ni nyimbo ya matomato tomato.
새콤달콤 향기 풍기는.
Hivyo ndo jinsi ambavyo mtoto ambaye ni mdogo wake na huyu bwana mdogo alivyo. Lakini huku nyumbani sasa mama yake na binti ambaye wanamuita Nakoni, mama ambaye ndiye muigizaji anayejulikana, mtu maarufu.
아, 했는데 맨날 이렇게 멀뚱
Oh, nimefuata recipe zote zinavyosema. Nini sasa kimetokea? Huh? Okay.
엄마,
Mara baba amesema kwamba ataenda kumchukua Munuo au?
모은 오빠
Alikuwa anamuulizia kakake. Sasa wakati huo upande wa pili katika sehemu hii, yule mzee mzima, baba la watoto watatu, leo dingi kama kawaida yake Anapita katika sehemu hii, yuko na gari yake hiyo. Maraiki